Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Sisitiza taasisi hii ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake imetuunganisha kwa kusudi moja tu la kuombea taasisi ya rais. Rais nao ni taasisi, ni sawa, nao ni taasisi, ni taasisi inaombea taasisi ya rais. Tuko pamoja? Kwa sababu ya mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tunaomba taasisi hii itambuliwe na serikali kuwa ni taasisi kubwa muhimu na endelevu na ya muda wote, na kile itakapotaka kufanya makongamano yake ya mwaka ipate kuungwa mkono. Tunahitaji sana mgeni rasmi, taasisi hii nifahamu. Kwa ufupi inaitwa TAKULAWA. Kirefu chake Taasisi ya Maombi ya Kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niseme TAKULAWA ni jina nililipenda kwamba TAKULAWA, lakini si haramu nikasikia tena mtu mwingine naye anajiita TAKULAWA, lakini naye akawa na maudhui mengine kuliko ya kwangu. Mimi sina shida na yeye. Wakina Peter wako wengi sana, kina Mustafa wako wengi sana, lakini kiitwa mmoja kwa Mustafa majina yanafanana, lakini kila mtu na tabia zake, kila mtu na maudhui yake. Nitoe tu maelezo kwamba msiubishwe mkaambiwa kuna TAKULA nyingine, muwe na amani, lakini ni tofauti kila ambacho kusudia. Mimi nikiwa kiongozi wa kitaifa, kila mtu anamhesabia haki. Kadri anaendelea kuzeeka, ninafuta kabisa maadui, naongeza marafiki. Haleluya! Nafuta kabisa maadui, alafu ninaongeza marafiki. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru sana mgeni wetu rasmi, tunakupenda, tunakuheshimu. Na wewe sasa na watumishi wengine wachungaji, karibuni kwenye taasisi hii. Naomba sana, ni kuomba tu, sisi hatuna kitu kingine kuomba. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, mengine tutazidishiwa. Sio kwanza tutajirike kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Wangapi wanasikia ninachosema na kumaanisha? Yaani asitokee mtu kututishia kwamba nitakupa gari, nitakupa hiki. Ni utoto ule. Ni utoto. Mtu miaka 60 unitishie, nitakufanya hiki, nitafanya hivi. Nikikosa. Lakini ya kwetu sisi, omba kama una mzigo. Nani atakulipa? Atakulipa yule. Sijawahi kuandikiwa barua na ofisi ya Rais Samia kwamba anzisha. Ni mbingu nilisikia. Sijajua kwa nini. Labda kwa kuwa nilikuwa kwenye kamati ya ufundi.